Sven mwenyewe alikiri timu inacheza na watu walikuwa wanaona Simba ilikuwa very slow, wachezaji kama wana jogging uwanjani, kwa akawa anataka wachezaji wacheze kwa intensity, wa close down, wa press, wakimbie zaidi. Wakaanza kufanya hivyo, matokeo yakaanza kuja, performances zikaanza kuwa nzuri, Sven akaanza kuonekana dhahabu sasa, jinsi Simba wanavyocheza, yani magoli yanatokea sehemu yoyote ya uwanja na jinsi wanavyodominate mechi. Na nafikiri moja ya mechi ambayo ikampa moja ya sifa kubwa ni ile mechi ya FA walivyocheza na Yanga. Simba walikuwa dominant kweli kweli, walicheza mechi mbili kibabe sana, moja na Yanga na ile waliwafunga Azam mbili.
Yeah.
Nafikiri ile hata mwenyewe nakumbuka Zaka kuna siku tulimoja alisema kweli walituzidi kweli kweli. Ile mechi ukiambiwa tu 2-0 unaweza ukaona ilikuwa close, lakini ukiangalia mechi yenyewe unaweza ukaona kabisa ni wanaume dhidi ya wavulana, jinsi gani Simba walivyokuwa dominant kweli kweli.
Nah.
Kwa zile mechi yani Sven zikamtoa huku zikamweka kule juu kabisa, mashabiki wote wa Simba wanakuwa wanamuimba. Kwa hata kwa Gomez imekuwa likewise. Alivyokuja Gomez kuchukua kijiti kwa Sven akawa anaendelea, Simba ikawa wagumu kufungika, wanacheza kimkakati, kila mtu akawa anaimba, Sven nenda tu. Gomez huyu akaanza kupewa majina ya kutosha, profesa bla bla bla. Kwa ikawa hivyo. Na hiyo ndio inavyokuwa na Sven mind you anajua kabisa, no Gomez anajua kabisa. Wakati anapata yale matokeo chanya, alikuwa anajua kabisa hii siku meza ikigeuka watu watasahau haya
Yeah.
Yatakuja kuwa haya. Of course.
matokeo yote. Then na ndio utaratibu ulivyo.
Ambangile umezungumza kwa mapana sana na nimekusikiliza kwa umakini sana sana katika kile ambacho umekizungumza. Nakumbuka pia ulipita katika njia ambayo nilikuwa nataka nikuulize swali na pamoja na wachambuzi wengine hapa. Tokea msimu huu unaanza ulizungumzia mechi ile ya Simba Day, mechi ya ngao ya jamii, lakini kuja hapa kwenye ligi na biashara na Dodoma Jiji na hizi mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika. Gomez ni miongoni mwa makocha ambao wamepata pre-season ya kutosha kweli kweli msimu wa 21-22. Unadhani anakwama wapi?
Well, kwanza tu niwaambie watu tu wasije wakaendelea kukaririshwa vibaya hivyo. Pre-season haiakisi nini unachoenda ukifanya kwenye msimu. Unaweza ukawa na bonge moja pre-season umeshinda mechi zote. Unaweza kuanza tu kuanza mechi ya kwanza ya msimu umekula za vichwa, ukaanza kupoteza. Na unaweza ukawa na pre-season ya kushekisheki ukienda kwenye msimu ukaanza vizuri. Sisemi kwamba pre-season haina faida. Kwanza hapo watu wanielewe vizuri. Pre-season ina faida sana, ndio maana zipo. Lakini pre-season haiakisi kile utaenda kukipata kwenye msimu. Kwa unaweza ukawa na bonge moja ya pre-season. Nakumbuka kuna msimu nafikiri sijui 2014 ule 14 15 sijui Louis van Gaal yuko na United.
Ne, Man United,
Pre-season walikuwa moto na walimvurumisha kweli kweli Liverpool, yani timu zote kubwa zilizokuwa wanakutana nazo.
Madrid.
Madrid sijui. Mechi ya kwanza ya msimu wa Old Trafford dhidi ya Swansea, unasema hii ndio United. Yaani hii ndio United kweli. Jinsi walivyokuwa wanacheza mpaka unaisahau ni kwamba hii sio ambayo nilikuwa naishuhudia pre-season. Kwa hiyo inakusaidia tu kujua wachezaji, kupata fitness za wachezaji, combinations unazitengeneza. Amesema hata Pawasa hapo coordination, vitu vyote, muunganiko wa timu, nani na nani wanatakiwa wacheze wapi, tunacheza aina gani ya football, pattern unazitengeneza. Then kuna kuingia sasa kwenye mashindano yenyewe na watu kwenda kutekeleza uwanjani. Na hapo kuna mistakes za wachezaji.
Ambangile, ikiukatisha hapa kwenye line hapa na namuona mzee wetu Ismail Aden Rage. Naam, Rage, habari za wasaa huu? Rage, pasi na shaka ngoja tuweke hapa kitu hiki. Naam, Rage, habari za wasaa huu Rage?
Nakupata, habari ya asubuhi.
Safi kabisa. Kupitia Sports Arena ya Wasafi FM tunaitazama Simba na wachambuzi hapa wamezungumza mengi kweli kweli, nawe pia umewasikia kile ambacho wanakizungumza. Pengine hili ni bundi ambalo lipo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kwako wewe ukiwa kama miongoni mwa watu wakubwa sana ambao mlipita ndani ya klabu ya soka wekundu wa Msimbazi, nikizungumza hivyo wameshanielewa Watanzania. Karibu sana, una maoni gani juu ya hili ambalo linaendelea ndani ya Simba? Kwanza pengine kocha atupie virago ama viongozi wa Simba wanapaswa kumpa muda zaidi?
Kitu cha kwanza sisi wanachama wa Simba tungependa tupewe neno usaliti, kwa sababu walioongea ni watu wazito. Ameongea Mfadhili wetu na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji kaongea kwamba kama kuna watu wamefanya hujuma kwenye timu yetu wachukuliwe hatua. Lakini haikupita hata saa moja, Magori naye akatwiti akasema kuna usaliti mkubwa ndani ya klabu. Kwa hiyo ni vyema bodi ikaja na tamko rasmi tukajua hao wasaliti ni akina nani, ili na sisi tuweze kutoa comment. Lakini ni vizuri tukaheshimu, tukawacha wa viongozi wetu waeleze tatizo lilikuwa wapi, alafu sisi nadhani pamoja na hilo jopo liko hapo litakuwa na uwezo wa kulijadili swala hili kwa undani kabisa na ukamilifu.
Lakini kwa namna ulivyokitazama kikosi kinavyocheza, pengine ni sahihi kocha Didier Gomes kunyoshewa kidole, manake amepata pre-season ya kutosha kwelikweli na mwenendo mzima wa kikosi kinavyocheza.
Ni vigumu kwanza kumlaumu kocha kwa sababu kwanza kama unavyofahamu CAF alimkatalia huyo asikae kwenye bench. Kwa hiyo hata maelekezo yake kama anayatoa mara nyingi anapopita kwa third party, kwa mtu mwingine, yanaweza yakafika sivyo anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo kwa hili mimi nasema kocha hawezi kupata matatizo. Kocha anaweza akapata matatizo upangaji wa timu, bado nadhani anajua mwenyewe sababu zake. Mimi huwa sipendi kuongelea masuala ya ufundi na heshimu maamuzi ya makocha, lakini huwa najiuliza mchezaji kama Kennedy unawezaje ukamweka benchi? Onyango unawezaje ukamweka benchi? Uzamili unawezaje ukamwacha benchi? Mkude unawezaje ukamwacha moja kwa moja? Aingie akilini hata kidogo.
Lakini hizo nafasi zao kuna watu wana performance nzuri ambazo wanacheza.
Ajibu. Wanasemaje?
Katika hizo nafasi ambazo umezitaja wapo wachezaji ambao wana performance nzuri zaidi.
Sielewi, labda ndio maana nikakwambia namwachia kocha ndio anaweza kanijibu hilo swali. Either they are not technically fit au uwezo wao umezidiwa na hao wengine, lakini ukiangalia magoli yanavyofungwa unaelewa kabisa tuna weakness hapa katikati. Lakini ukitaka kucheza kuweko na stopa na mtu mmoja wa kumsaidia stopa, basi a combination ya Onyango na Kennedy is the best. Na ukitaka attacking za kushtukiza, Mkude is the best midfield in Tanzania. Huwezi kumwacha Mkude hata siku moja.
Sasa nini ambacho Simba wanawaeleza? Maanake sasa wameshuka upande wa shirikisho. Unaiona wapi Simba? Unaona watatoboa Simba namna wanavyokwenda Simba?
Kwanza nitaka niwatoe wasiwasi wanachama wangu. Sisi kidogo tuna nafuu tofauti na wenzetu wa ushirika, biashara, Azam na Yanga. Wao wametolewa kwenye mashindano kimataifa moja kwa moja. Sisi bado tumo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kufunga mkanda ni wajibu, na wenzetu wataendelea kupanda budi basi na hizo sijui basi gani zingine kwenda kucheza huko mashindano ya mbuzi, lakini sisi tutaingia katika mashindano ya kimataifa.
Lakini mzee wetu Rage pia katika suala zima la mashabiki ameondoka.
Ametoweka, ametoweka.
Sawa, nilikuwa nataka atoe neno pia kwa sababu huyu ni mkongwe.
Da.
Mashabiki wamekuwa na pressure kubwa sana, na hawa ndo ambao wanakuaga wanaanzisha zile za chini.
Ndio.
Unakuta mchezaji mshabiki
Ndio.
anawafanya wachezaji wanakuwa dhaifu ama hata benchi la ufundi kutokana tu na yale maneno. Of course tunajua hisia, kila mmoja anakuwa na hisia zake na kila mmoja anakuwa anatamani matokeo mazuri yapatikane. Lakini yasipopatikana, zile huzuni ambazo zinakuwa ndani ya mioyo ya watu inapelekea sasa benchi la ufundi, wachezaji wanapata pressure, na mwisho wa siku wamerudi huku kombe la shirikisho. Lakini ukishawapa pressure kubwa unategemea nini? Watacheza pia kwa pressure bila shaka.
Ya, ni hivyo Mwanaidi, ndio maana unapokuwa mchezaji wa mpira wa miguu ni mtu ambaye umeandaliwa, pressure ipo na haswa kucheza vilabu vikubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mchezaji unatakiwa ujiandae navyo, ujue namna gani ya kuweza kuepuka mazingira kama haya, na ndio maana unaweza kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao pressure wameshindwa kuzihimili moja kwa moja. Kuna wengine waliweza kuwaonyeshea hata